Baada ya ripoti ya mazungumzo ya maridhiano NADCO kuwasilishwa rasmi, hisia mseto zimeibuliwa. Viongozi wa Kenya Kwanza wametaka yaliyomo katika NADCO yatekelezwe kama yalivyo, wala yasiingizwe siasa na kuandaliwa maandamano yanayovuruga uchumi.
Na president amesema kila kitu chenye kimekuwa recommended itakuwa implemented. Sasa saa ile president amesema hivyo, kuna wengine wanasema wanataka tena kwenda street. So unashangaa ni tulikuwa tunaenda kwa meza kuketi kufanya nini? Wacha niseme hivi, tuko tayari kuendelea na maisha yetu. Saa hizi bei ya chakula iko juu, cost of living is so high. Hatuna time ya kwenda streets kwa sababu tunataka kujenga hii Kenya yetu.
Vilevile mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie ameganga yajayo kuwa hali ya uchumi itakuwa imara siku za usoni, hali inayoonekana kuwa ngumu wakati huu.
Walipokuwa wanamkemea Kibaki, hawakuwa wanajua mipango ya Kibaki, hawakuwa wanajua utendakazi wa Kibaki, hawakuwa wanajua umuhimu wa kuwa na kiongozi ambaye anafanya maamuzi magumu. Kibaki amezaliwa upya kwa jina la William Samoei Arap Ruto, rais mjasiri ambaye yuko tayari kufanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo wakati mwingine it is not popular.
Akihudhuria misa Jumapili hii leo katika kanisa Katoliki la Nzaikoni, eneo bunge la Kathiani, kaunti ya Machakos, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameonya serikali dhidi ya athari zinazotokana na kupanda kwa gharama ya maisha.
Ukisikia kwamba wizi umezidi, ni kwamba vijana hawana njia ya kujimudu, ndio wanaiba kwa sababu hakuna nafasi za kazi. Wanaotaka kuajiri wameenda, wamehamia Tanzania, wengine Uganda.
Kalonzo sasa anataka serikali iweke mikakati kabambe ikiwemo ruzuku baada ya hoja ya gharama ya maisha kugonga mwamba katika mazungumzo ya Bomas.
Alafu badala ya kuwapatia watu angalau afuani kwa kupatia stimulus packages, kama kusema watoto wasome bila kulipa karo, wewe unatoa ushuru hata zaidi. You cannot in times of depression.
Vilevile Kalonzo pia ameibua madai ya serikali kushiriki njama ya kuuza hewa ya kaboni ya ukaa bila kushirikisha umma na kuwanufaisha.
Biashara ile kubwa ulimwenguni ni ya kuuza hewa, na tayari hewa yetu imeuzwa, carbon sink, every forest.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.